Kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo na kusogezea uweze kufahamu, uweze kujua kuhusu jiwe la bahati. Najua umeshawahi kusikia kuhusu jiwe la bahati. Ziko namna nyingi mno unaweza kulipata jiwe la bahati, lakini siyo kazi rahisi kulipata jiwe la bahati. Na kama ukilipata jiwe la bahati, basi ujue mambo yako yatakuwa mwemwele mwemwele, yani yako bie bie. Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea njia mojawapo ambayo unaweza kulipata jiwe la bahati. Na kwa kutumia jiwe la bahati unaweza kumtoa hata mfungwa aliyefungwa gerezani kwa kutumia tu jiwe la bahati. Huenda usinielewe hivi, lakini tafadhali baki nami Chakula cha Ubongo, tuangazie kwa pamoja, tupeane mawili matatu. Lengo sio kukujuza mambo mabaya ama ushirikina, ni kupeana tu elimu dunia uweze kuyafahamu yale ambayo hauyafahamu. Naam, kifupi leo nitaeleza namna unavyoweza kumtoa mtu gerezani kwa kutumia jiwe la bahati. Kama nilivyozungumza hapo mwanzo, kabla sijaendelea, kumbuka hapa siongelei uchawi wala sifundishi uchawi. Hii ni elimu tu kama elimu zingine. Naweza sema haya ni mojawapo ya maarifa tu ambayo mwanadamu amejaliwa kuwa nayo. Sasa twende kwenye mada moja kwa moja. Kupitia hapa Chakula cha Ubongo, sio lazima ufuate haya yote ambayo nakwambia, lakini lengo langu ni ujue tu kwamba hii dunia kuna mengi mno ambayo twapaswa kuyajua. Lakini kama utapata nafasi, unaweza kutenga muda wako kujaribu haya ambayo nitakwambia, alafu ukishayafanya naomba urejee hapa kutupa ushuhuda na mrejesho. Sasa najua umeshawahi kusikia mara kadhaa kuwa kuna watu wanafungwa gerezani, alafu hata hauelewielewi imekuwaje, unakuta wako raiani wameachiwa. Yako mambo mengi ambayo hufanywa, mambo tofauti tofauti. Lakini leo kwa upande wangu kupitia hapa Chakula cha Ubongo, nataka kukujuza namna nyingine ambayo unaweza kumtoa mtu yeyote aliye gerezani kwa kutumia jiwe la bahati. Jambo la kufanya, nenda katafute kiota cha kunguru. Naam, nenda katafute kiota cha kunguru, ama twasema kitundu cha kunguru. Kitafute ujue kiko sehemu gani. Ukisha kipata, japo sio rahisi ama sio kazi nyepesi, lakini kama utakipata kiota cha kunguru, hakikisha huyo kunguru ametaga mayai na hayo mayai hajaanza kuyatamia. Naam, upate kiota cha kunguru chenye mayai na hayo mayai yawe hayajaanza kuatamiwa, yaani kunguru hajaanza kuyalalia mayai yake. Kama utakiona hicho kiota cha kunguru na ukakuta mayai ambayo bado hayajaanza kuatamiwa, chukua yai moja au mawili, nenda nyumbani kayachemshe hayo mayai, kama ni moja ambalo umechukua au mawili, lakini vyema ukachukua moja ili kunguru asiweze kushtukia. Lichemshe hilo yai mpaka liive kabisa. Likishaiva, nenda karudishe katika kiota cha kunguru. Hakikisha unarudisha siku hiyo hiyo ambayo umechukua. Naam, kama ulichukua leo, basi hakikisha leo leo unachemsha na kurudisha hilo yai. Fanya hivyo kabla kunguru hajarudi katika kiota chake, maana kunguru akiwa halalii mayai yake hawezi kurejea mara kwa mara katika kiota. Hivyo jitahidi ukichukua, chemsha, likiiva, rudisha kwenye kiota cha kunguru. Nini kinakwenda kutokea? Sasa wewe kila siku utakuwa unaenda kuangalia ndani ya kiota cha kunguru hadi siku ukute jiwe. Utalichukua hilo jiwe na kuondoka nalo.
na hapo mambo yako yatakuwa yako bie. Huenda haujanielewa. Sasa kabla sijaendelea, nisikilize kwanza ili unielewe. Ni kwamba kama ujuavyo, kuku au bata, kuna wakati mwingine pia mayai yao huwa yanaharibika, yaani yanakuwa viza. Basi nikwambie, ndivyo ilivyo kwa ndege nao. Wakati mwingine pia mayai yao huweza kuharibika na yasiweze kuanguliwa. Ila ni kunguru peke yake ndiyo ana uwezo wa kutibu yai lake likiwa viza. Naam, si bata, si mwewe, si bundi wala si kuku. Ni kunguru peke yake ndiye ana uwezo wa kutibu yai lake likiwa viza, yaani likiharibika. Yai la kunguru likiharibika, kunguru huwa anaenda mbali kusikofahamika anakojua yeye mwenyewe. Anatafuta hilo jiwe. Akichukua hilo jiwe uliweka kwenye kiota chake chenye mayai, na hilo jiwe ndiyo tiba, huenda na kuyabadili mayai mabovu yanakuwa mazima. Kama mayai yaliharibika moja au mawili, basi kunguru anapochukua hilo jiwe toka mahali ambako hapafahamiki na kuliweka kwenye hicho kiota, mayai hurejea katika uzima wake, na hapo huendelea kuyatamia na kuanguliwa. Kwa hiyo hapo tunamtumia kunguru kupata jiwe la bahati. Nadhani umeona, si uchawi wala si ndumba. Naam, hakuna uchawi wowote hapo, ni maajabu tu ya Mungu. Sema ni vile ulikuwa haujui, ni jambo la kawaida tu. Sasa tuendelee, bila shaka umenielewa. Basi ukishapata hilo jiwe la bahati, kuna zile siku za kwenda kuwatembelea wafungwa gerezani ama hata maabusu. Utakwenda kumtembelea mfungwa wako ukiwa na hilo jiwe. Utafanya kadri uwezavyo kama itawezekana, na kama utapata fursa ya kumpa hilo jiwe, basi mpatie hilo jiwe. Ukishampatia hilo jiwe, akiingia katika mlango wowote ule, basi huo mlango utakuwa tayari kwake. Yaani hapa namaanisha akiwa gerezani, kila mtu atamuona hafai kuendelea kubakia hapo. Hata wafungwa wenzie watakuwa hawataki wakae naye, watakuwa wanataka aweze kuondoka. Hata maaskari magereza na wenyewe pia watakuwa mwema kwao, mwema kwake, wataona hastahili kubakia tena hapo, bila kujua kipi hasa kinafanyika. Kimaajabu tu, yule mfungwa utashangaa siku kadhaa tu anaachiwa huru, na kila mmoja atashangaa baada ya muda, kila mtu usahau, na huyo mtu huendelea kubakia uraiani na kufanya mambo yake mengine kama kawaida. Nikwambie tu, ama kwa hakika hilo jiwe ukilipata ni msaada mkubwa mno. Kifupi ni jiwe la bahati tu. Ziko njia nyingi mno ya kulipata jiwe la bahati, lakini mimi leo nimekusogezea njia isiyokuwa na shaka, njia ambayo haikupasi kuwa mshirikina ama kuwa mchawi. Tumia tu msaada wa kunguru, utapata hilo jiwe la bahati. Kumbuka, fanya wewe mwenyewe kadri uwezavyo. Kupata kiota cha kunguru si jambo dogo, lakini kama utafanikiwa, basi mambo yako yatakuwa bie. Ukiwa na jiwe la bahati, mara nyingi mambo yako yanakuwa yako vizuri. Hakuna uchawi wala ulozi, ni mambo tu ya kawaida, ni kudra za Mwenyezi Mungu ambazo ameweka kwa viumbe wake, nasi tutatumia umo umo kupenya penya kuweza kufanikisha baadhi ya mambo yetu. Chakula cha ubongo kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa time yako na ubarikiwe sana.